Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na kuimba na kuimba kwa Bwana Yesu. Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Makofi ya juu kwa Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo twamupa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo twamwimbia. Mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. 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 Amen. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Liinue jina lake asubuhi ya leo, maana yeye anastahili. Father, we worship you, we bless your name. We adore you, for there is no one like you. You're wonderful God. You're great I am. There is no one like you, King of glory. Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo tukisema unastahili Bwana. Wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye uwezo, unastahili Bwana heshima zote. Inuliwa Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu. Asante Bwana. Oh, we give you glory, we give you glory and the honor.
Yazekata toka kilindini cha moyo wako. Ukayalabalosakapa. This far, Lord, we see you Ebenezer. This far you've been on our side. We give you praise, we give you honor. We magnify your name. We glorify your name. Asika makandi ya makanaba. You are holy Lamb of God. You are holy Son of God. You are holy Christ. You are holy Sakaria Gadema Sekatamaga. Yokopakata asubuhi na mapema. Sauti yako ipande isikike kwa kiti cha enzi cha Bwana. Ekalila lo salama yakopia bele tekalama yokopia belalala okopopia bezekete likolia baguda balaba yokapepia gada balaba yokatita zakapa. Holy, holy art thou, Lamb of God. Holy art thou, Son of God. You are holy Christ. We worship you. We give you glory, Master. We give you honor and praise. We exalt your name. The rising of the sun to the going down of the same. Your name is be glorified. We shall live, Lord God, to declare miracles, to declare greatness of God. Amakita mazia kalama, yokopo beza talalala, yokapakata. We thank you for life. We thank you, Lord, for salvation. We thank you for the season. We thank you for the great things you've done. Inua sauti yako mwambie Bwana asante. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Hey, yakala balosa katapakata. Those who understand the mystery of thanksgiving shall give thanks in the morning, in the afternoon, in the evening. Hema yakala balosa katapakata. We thank you, Lord Jesus. We thank you, mighty God. We thank you, King of Glory. We thank you. We thank you. Oh, I thank you, Jehovah. Amatia tekata magada. Yokopa de diakolobo. Ukatama zikatama. Yokabe diagalala. Yokopa katia katama. Ascend in the realm of the Spirit. Yekatipa kulakida gada. Yolopa didiaba. Above principalities and powers, above rulers of darkness. Etiakaya. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Glory. Have your way in me. Have your way in us. Have your way in this service. Have your way, oh Lord God. In the name of Jesus Christ. Ekanibadoza kapa. We thank you for the season. We declare, Lord, this season shall be great. It shall bring joy, gladness. Tangaza jambo kuhusu siku yako. This morning, clear something over your day. Declare your victory. Establish your victory in the name of Jesus Christ. No one can do it on your behalf. Hey, yakalabalosa katapa. Bwana amekupea nafasi. Tangaza jambo kwa jina la Yesu Kristo. Lord, I am joy the day. We thank you till the day made. We shall rejoice and be glad. It shall bring good tidings. It shall bring forth good time. I clear victory of God from this morning, Lord. We clear our door shall be great. We clear joy, gladness. I clear open doors in the name of Jesus Christ. I am drawing the realm of the Spirit. It shall bring joy. I command doors to open up. Doors of finance, doors of abundance, doors of joy. Open up in the name of Jesus Christ. Whatever stood this barrier, we frustrate, we bring it down in the name of Jesus. I declare that clear, Lord God. A new season, I declare that clear. We shall be God Almighty and all done in the hands of our Maker. This day, let your word be fulfilled in the name of Jesus. I pray no poverty shall stand our way. I pray no sword, no witch shall stand our way. I declare none of our blessed shall be withheld, none will be delayed in the name of Jesus Christ. I pray, Master, Lakaya Kadaba, Lokopia Kataba, Satisfy shall be great, Land shall be great. I pray, Lord, this shall be great in the name of Jesus. As we celebrate, as we rejoice, we shall see open heaven. We shall see greater in the name of Jesus Christ. Greater things await us. Greater blessing awaits in the name of Jesus Christ. My Father, my God, let me every pillow away, every cargo there be broken. We receive the joy of the Lord. We receive the victory of the Almighty. I pray the healing of God for the sick. I pray, Lord God, our captivity be turned around in the name of Jesus Christ. This season, Lord, Akayo Of God. Oh, we love you, Jesus. Oh, Kadevia Zaka, Yalota Mandiana. Thank you for the great things you've done. Oh, be glorified. We worship you. We love you. We honor you, Lord. We give you glory and praise as your word. Revelation of God and the anointing. Let there be a great move. Lord God, confirm your word with miracles, signs, and wonders for fluence and revelation. I thank you if you had me. Thank you, Holy Spirit of God, have your way. Oh, Mahita Hakala, Yakub Yakata, be lifted forever, be glorified forever. You are awesome. Do what you alone can do. I thank you, Lord. I honor you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. Tuko majira ya kusherehekea. Siri moja, usikubali jambo lolote likuzamishe. Bwana amekupa uwezo to control. To control yourself. Inaitwa self control if you have the Holy Spirit. Lakini kama una Roho Mtakatifu naweza nikakusamehe. Kwa sababu Roho, the spirit of self is a fruit of the Holy self control. Hadi haifanani, but I have self control. I can control it by the reason of the anointing of the Holy Spirit. Na kwa hivyo kama ni majira ya kufurahia, usikubali mambo ya kuhubirie, otherwise jialign na majira na yatakuinua. Amen. Kwa hivyo nitasema moja, mbili, tatu, wewe utasherehekea ile kiwango unaona Bwana anastahili kufurahiwa na wewe. Si ni sawa? Haleluya. Utasherehekea ile kiwango ni prophetic, unahitaji kuona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo one, Jesus, one, two, three.
Jesus. Jesus. Jesus.
Haya, mpe Bwana makofi ya shangwe, shangwe. Haleluya. Glory to our Maker. Glory to our God. Glory. Amen. Ukapate ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Haya majira yakakuletea baraka tele kwa jina la Yesu. Milango ambayo imekatalia ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God
is able to make all grace abound towards me,
yes, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa niheshimu neema iliyo juu ya wazazi wetu Papa Wilfred na Mama Lai and Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante kwa baraka ya wazazi. Na kwa umefika wewe ni shujaa, keep on winning. Usikubali otherwise. Shikilia, wewe ni wa kwanza na si wa mwisho. Wewe ni kichwa wala si mkia. Amen. Na utashinda mambo yote. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani yako. Amen. Asante kwaya, wapigie kwaya makofi mazuri. Ni kwaya ya kimataifa, mtakuwa hodari. The Lord will multiply you, will never be small. You will not be few, he will glorify you, will not be small. In Jesus' mighty name. Amen. Asante sana. Unaweza ukaketi. Naomba kama unaweza keti vizuri kama kana kwamba uko kwa nyumba ya Bwana. Usikae nyuma sana, usikae nyumbani. Tembea mbele na Bwana atubariki. Amen. Hallelujah. Sema ukae mbele, ukae mbele. Mahali pa sawa. Luke chapter 17 verse 11. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11. Maandiko inasema, it came to pass as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Imetuletea huko kwingine mabado. Sawa. Verse 12. And he entered into a certain village there, met him 10 men that were lepers, which stood afar off. Verse 14. Ikifika huko mniambie, Sioni. And when he saw them, he said unto them,
Go.
show yourself. Okay. Mefika. Mefika. Aya, tuanze verse 12. Go. Want to go.
Then as he entered a certain
Ungetuwekea Kiswahili. Ungetuwekea Kiswahili. Ehe.
kijiji kimoja.
Hata sisikii. Ehe.
Katika kijiji.
Ehe. Akapaza sauti yake akisema, "Ee Bwana Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Ehe. Alipoona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Endelea. Sasa msome kwa sauti kama mimi. Go.
Alipona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Verse 16.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Hapo tu. Verse 17. Yesu akajibu akasema,
Hawakutakaswa
Hawakutakaswa watu wote 10?
Wale tisa wa wapi?
Ehe. Verse 18. Je,
Je,
verse 19. Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Utaenda Tano chapter 6. Hiyo ndio andiko yetu ya pili tutakuwa tunasoma. Lakini tumekuwa tukiongea kuhusu shukrani ama siri ya kutoa shukrani. Na hapa ningependa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema Yesu alipokuwa anapita Samaria, Samaria ilikuwa inafananishwa na ulimwengu, ni watu ambao si Wayahudi wakati ule. Na wokovu huko au umefikia kwa watu wote. Kwa hivyo Yesu mara nyingi mwanzo mwanzo, sikuwa unakumbuka, he came to his own, na wale wake alikuja kwake na hawakumpokea, lakini wote ambao walimpokea wakapewa uwezo kuwa nao. Kwa hivyo mwanzo mwanzo alianza Uyahudi, na kwa hivyo Wasamaria walionekana kutengwa sana, sababu bado Yesu alikuwa hajakufa, wokovu kafikia wote. Na kwa hivyo mara nyingi alikuwa anasema nimekuja kwa wana wa Israeli, for the lost sheep of Israel. Na wakati anapita Samaria ni kama anapita kwa watu ambao ni wa ulimwengu. Au watu 10 ambao walikuwa na ukoma wakamuona na wakamsia waponye. Kisha Yesu akawapa maagizo. Mara nyingi tunaomba na tunangojea tupokee muujiza, lakini Bwana anaweza akatumia njia moja ama nyingine. Unaweza ukaomba na Bwana badala ya kukupea jibu akakupa maagizo. Whichever the case, ukifuata utapokea muujiza wako. Mara mwingine unaweza ukaombea jambo, lakini Bwana akakupea maagizo tofauti na kile unaombea, lakini ukitimiza, ukitii yale ambayo amekuambia, tuko na ukoma, tunavunjika mikono na miguu na vidole, tunahitaji uponyaji. Go show yourself before the priest. Kwa hivyo tutaenda kujionyesha nini na tuna ukoma, si tuponye tukaende. Lakini walipoanza safari wakienda, jambo likatendeka, wakapona. Na Yesu alijua watapona, na kwa hivyo muujiza wao ulikuwa umefungiwa mahali ambapo panaitwa obedience ama utiifu. Ndio nikamwambia utiifu ni bora kuliko sadaka. Na wakati umetii Bwana, baraka kubwa zote zimejengewa pale. No one Deuteronomy 28 nasema, it shall come to pass when you diligently obey the voice of the Lord your God, kwamba atakuinua juu zaidi ya mataifa yote. Na kwa hivyo wakati ambao wametoka, wakati ambao wameanza safari wakapona, na mmoja akatambua amepona na akarudi kushukuru.
Aliporudi, maandiko yanasema kwamba alianguka mbele za Yesu na kushukuru. Alianguka na moyo wa shukurani, akawa anaabudu akisema ni asante, umenitendea, ni asante, destiny yangu ilikuwa imeisha, imerevive, asante. Wajua ukiwa na ukoma ilikuwa ni ishara kwamba mambo yako ni kuisha, ni kuisha, lakini ghafla Bwana amebadilisha mambo yako. Kwa hivyo akawa ako na moyo wa kushukuru, ametendewa mambo makubwa. Utashukuru sawasawa na ile kiwango, utaona baraka za Bwana. Wengine tunaweza tukatendewa, lakini mwingine ikawa Yesu alisema yule ambaye amesamewa zaidi. Alimuuliza, unaona ni nani? Yule amesamewa kidogo na yule ni nani anashukuru sana? Akamwambia yule ambaye amesamewa nyingi. Akamwambia ni kweli, yule ambaye ameona ametendewa makubwa atakuwa na moyo mkubwa wa kushukuru, lakini yule mwingine maybe hajaona the sense, ataona tu kawaida. Na kuombea Bwana atakusaidia uwe na moyo wa shukurani, uwe na moyo wa kuona kile ambacho ametenda na umshukuru Bwana. Sababu ukimshukuru muujiza wako umefungiwa pale wa next level. Hawa watu mmoja akarudi. In fact, huyu alirudi alikuwa ni Msamaria, wale wengine ni kama sijui kama walikuwa Samaria kweli, lakini maandiko yanasema alikuwa ni mtu ambaye ni mtaifa. Akarudi kushukuru. Na Yesu akamuuliza swali, mlikuwa 10, si? Akamwambia najua mmepona 10, hao wengine wako wapi? Hao wengine wako wapi? Na hiyo ndio swali hata leo Yesu ako nayo. Nimetendea wengi, yule ambaye amekuja kushukuru ni 1, ni 10%. Hao wengine 90 wako wapi? Nimetendea kanisa yote, ni wagani wametokea kushukuru Bwana? Hii the feast ambayo tuko nao huwa ni majira ya shukurani, kumwonyesha Bwana umetutendea. Na Yesu kila mara anauliza watu wa kushukuru wako wapi? Watu ambao wamejaa kuona kile Bwana ametenda ili awatendee zaidi. Huyu Bwana aliposhukuru akamwambia inuka, verse 19, akamwambia inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Ai, Kiswahili inasema vizuri, ondoka, simama uende zako, imani yako imekuokoa. Kizungu inasema imani yako imekufanya has made you whole, ama imekuponya. Lakini sasa hapa tunaonyeshwa kwamba not even healing, imekufanya uwe mzima. Unajua kuna kuponywa na kufanya kuwa mzima. Unaweza ukaponywa lakini bado kuna alama ulikuwa na ugonjwa. Lakini unaweza ukafanywa mzima ukawa hakuna mtu anajua kama ulikuwa mgonjwa. Na ama ni wakati alifanyiwa restoration, nobody could trace kwamba alikuwa na ukoma. Kwa hivyo nakisia ama naamini kwamba huyu Yesu akisema kwamba your faith has made you whole. Kwa hivyo imani inatuonyesha kwamba imani iko na connection na shukurani. Na kwa hivyo anamwambia sababu umeshukuru, hata umeponywa zaidi. Wale wengine wameponywa. Acha nikuonyeshe kitu. Anasema hivi verse 17. Yesu akamwambia, acha nisome. Jesus answered and said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? Verse 18. There are not found that returned to give glory to God, save this stranger. Hawajapatikana kuja kumtukuza Bwana isipokuwa huyu mtu mgeni huyu. Verse 19. And he said unto him, arise, go your way. Nataka uone verse 17 na verse 19. Verse 19, 17 nasema, were not 10 cleansed? Je, si 10 wametakaswa? Kwa hivyo unaambiwa, ya Kiswahili inasema, je, si watu 10 wametakaswa? Kama uko hapo verse 17. Je, si watu 10 wametakaswa? Underline that word takaswa. Yaani kuna kutakaswa. Then verse 19 anauliza wako wapi? Ni mmoja huyo amerudi kumpa Bwana utukufu. Kwa hivyo wakati unashukuru Bwana huo unampa utukufu. Then verse 19 anamwambia, akamwambia inuka enda zako. Amwambia umetakaswa. Kutakaswa ilikuwa stage 1. Anamwambia your faith has made you whole. Kwa hivyo baada ya kutakaswa kuna level nyingine ya kufanywa whole ama kuokolewa.
Kuokolewa ni kuondolewa. Ukiokoa kitu umesnatch from danger. Umetolewa from out of danger by the reason of thanksgiving. Sema amen. Kwa hivyo wakati unatoa shukurani mbele za Bwana, wakati unakuwa na roho ya shukurani, inakufungulia hata mlango wa kuondolewa kwa hatari yoyote. Na hiyo inanipeleka Daniel chapter 6. Daniel chapter 6, kama uko pale, tu project tuangalie mambo kadhaa pale. Tunaweza tukaanza verse 1, ukifika hapa tuanze kusoma verse 1. Hujafika? The book of Daniel chapter 6. Ukifika sema amen. Maandiko inasema hivi, Daniel, verse 3, Daniel was preferred above the presidents and the princes because an excellent speech was in him, and the king sought him to set him above the whole realm. Then ningependa nisome verse 4. The presidents and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not found the fault, for as much as he was faithful, number unaweza ukalai faithful, neither was there any error or fault in him. Then 20 verse 10. Verse 10. Bado hujafika verse 10. Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and he opened his window into the chamber towards Jerusalem. He knelt down upon the knees 3 times a day and prayed and gave thanks before God. And he did as foretime. Then twende verse ya mwisho 28 inasema, so Daniel prospered in the reign of Darius and the reign of Cyrus the Persian. Amen. Maandiko inatuambia huku kwamba huyu Danieli mfalme alitamani kufanya nini? Ilimpendeza mfalme Dario kuweka watu 120 wakubwa, watawala, maliwali, governors, ili wawe juu ya ufalme wake, ili asiweze akaenda hasara. Mtu ambaye anataka kuwa na management nzuri anaweka mipangilio mizuri, sababu au ufalme ili ukuwe mkubwa, akawaganya watu wake 120 governors, na akatamani ili kuwe rahisi akawaganya wao wana wasimamizi watatu. Hiyo ni estimate ya 40 40 40. Kwa hivyo kufikia watu 50 ni rahisi. Na kwa hivyo alipofanya hivyo, maandiko yanasema katikati ya hao wote palikuwa na huyo ambaye alikuwa ni Danieli, alikuwa mmoja wao na akawa na sifa kubwa kuliko wale wengine. Verse 3. I wish ungetuwekea Kiswahili nini? So akawa na sifa nzuri kuliko wengine. Na huyu ambaye ako na sifa, ningependa kuelewa kwamba alikuwa ni captive, alikuwa ametoka kwa utumwa, na hao wengine wote 119 naamini wengi, ama kama kulikuwa watu wengi walikuwa si watumwa isipokuwa huyu, lakini wakaungana kinyume na mmoja sababu ako na Mungu, na wakataka kumuondoa, lakini maandiko yanasema alikuwa na sifa sababu alikuwa na roho bora ndani yake, spirit of excellence. Na nitaka kuonyesha mambo kadhaa. The spirit of excellence number 2, nini ambacho ilichangia? Alikuwa ni mtu wa kuomba. Na number 3, wa kutoa shukrani. Na walipomsingizia kile walifanya, waliungana wakasema tutaweka miungu ya mifano ili ambaye atakataa kuabudu atupwe kwa tundu la simba. Na ile conspiracy ikapelekwa mbele za mfalme na akaitia saini. Na maandiko yanatuambia kwamba when Daniel knew, wakati alijua hii jambo limefanyika, twende verse 10 sasa. Tusome pamoja verse 10. Go. Hatujafika. Maandiko inasema alipojua hii kwamba imewekwa saini kwamba mtu yeyote asiabudu Mungu, na yeye anajua ushindi wake uko ndani ya Bwana, alienda mbele za Bwana na akapiga magoti na akaomba. Akaomba mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa desturi yake. Na aliomba aje? Aliomba hivi.
Acha nikuonyeshe vile aliomba. Aka nyumbani kwake, akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akishukuru mbele za Mungu. Amesali na shukurani. Ni kweli mambo yamepangwa vibaya, lakini asante Bwana kwa kuwa naona ushindi. Ni kweli imewekwa sheria nisiabudu, lakini ni asante. Ni kweli ninakiziwa kutiwa kwa tundu la simba, lakini ni asante. Yaani akaenda mbele za Bwana na shukurani. Mambo yanakaa yanaenda vibaya, lakini namshukuru kwa maana niko mshindi. Mambo mengine ambayo yanatokea yanakuwa predicament ama inakuwa ni preparation kwa yale mambo ambayo yako mbele yako. Mungu kwa lugha nyingine anamwambia hivi, na kufundisha ndio wakati chapter 9 ataombea watu wengine wafunguliwe warudi kwao, lakini wakifunguliwa kutoka mateka, yeye hakufunguliwa, alibaki. Sababu alikuwa so step number 2, perhaps alikuwa mzee sana. Kwa hivyo yeye hakwenda wengine, lakini alifunga na kuomba ili watu wake waachiliwe. Anafunga more than 21 days akingojea jibu kutoka kwa Bwana. Si kwa sababu ya shida zake, ni kwa sababu anataka. Na walipoachiliwa yeye hakwenda. Hiyo inakuonyesha the burden. Na kwa hivyo alikuwa Mungu anamfanyia preparation. Mungu alikuwa anamtayarisha akuwe hodari, akuwe tayari. Na kwa hivyo wakati mambo yanakaa vibaya, shukurani mbele za Bwana. Hiyo inaanza na heart posture. Inafanya Bwana hata kile ambacho kilikuwa kimenuiwa kukuharibu, kukuangamiza, kisikuangamize. Maandiko inasema hivi in Hebrews chapter 11 kwamba by faith wengine walinyamazisha, walifunga midomo ya simba. Maandiko yanatuambia alipotupwa kwa ile tundu ya simba, walitupa mtu ambaye alikuwa kabla hawajamtupa alikuwa ameenda mbele za Bwana shukurani. Na kwa hivyo sababu ya shukurani, hii shukurani tunaambiwa ni is to glorify God, ni kumpa Bwana sifa. Na hiyo kama hao anaambiwa you have been made whole, umefanywa, umeokolewa. Kwa hivyo kupitia kwa shukurani Danieli akaokolewa hata kabla hajaingia. Na hiyo shukurani tunaambiwa by faith, kumbe kulikuwa na imani. Hakuna maombi bila imani. Na kwa hivyo alipoingia wakifikiri anaangamia asubuhi yake, mfalme akamuita na akaitika. Nasema hivi, haya majira, master the art of thanksgiving. Wakati unamshukuru Bwana, kuna ukombozi wa destruction, kuna uharibifu ambao umepangiwa hautakupata, hautakaribia hema lako. Uovu ambao unapangwa na watu waovu utakukaribia ukijua hii siri. Kwa hivyo kila mara mshukuru Bwana, kwa maana ni jambo nzuri. Maandiko yanasema ni mapenzi ya Bwana sisi watu kumshukuru Bwana. Haleluya. Akaenda mbele za Bwana shukrani. Na yule mfalme inaambiwa alipomtoa pale, wale ambao akamuuliza Mungu wako amekukomboa, akasema ametuma malaika akafunga midomo ya simba, kwa maana nimeonekana nikiwa sina hatia mbele za Bwana. I want to show you something. Kwamba huyu Daniel ambaye ametupwa na ameingia pale na shukurani, Mungu amemkomboa. Na Mungu kabla imekuwa ni kama jaribu, lakini ameshinda. Na mwishowe tunaambiwa akanawiri zaidi, ikawa ni platform ya kumwinua zaidi, ikawa ni kumbuka Luke tunaambiwa yule mkoma aliambiwa kwamba your faith has made you whole. Sijui kama umeona hiyo verse. Kwa hivyo wakati unashukuru Bwana, una express your faith ama unaonyesha imani yako. Imani yako imekufanya uwe mzima. Na huyu Daniel tunaambiwa sababu alikuwa anaona akashukuru. Hebrews anatuambia by faith walifunga midomo ya simba. Alafu hapa tunaonyeshwa kwamba mwisho wake kwamba alinawiri zaidi. Ile ambayo ilinuiwa imwangamize, ile platform ilikuwa imejengwa ya kummaliza ikawa ndio platform ya kumwinua. Naomba haya majira ukajue kumshukuru Bwana, kwa maana yale mambo ambayo yamewekewa kukuangamiza itakuwa ndio platform ya kukuinua zaidi.
Mahali ambapo unapangiwa kuangamizwa, ikawe ndio mwanzo wako wa kuinuliwa na Bwana zaidi. Tunaambiwa he prospered, akanawiri. Verse 28 kama uko pale, anasema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi za mfalme Dario na mfalme Koreshi, akafanikiwa zaidi juu ya hizi tawala mbili, kwa sababu alikuwa mambo kadhaa hapo. Number one, alijua kuomba mara tatu kwa siku. Hiyo ni kuomba bila kukoma. Aliombaje? Akishukuru. Maandiko yanasema kupitia kusali na kuomba na kushukuru, let your request be known unto God. Amen. Kwa hivyo wakati unatokea mbele za Bwana shukurani, inakuletea baraka kubwa. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukaniumbie moyo wa shukurani, ukanisaidie nikaone mambo ya kushukuru kila mara, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue nafasi nini, uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana ya kushukuru, ya kumwambia Bwana asante, yale umenitendea, nakushukuru. Wakati wengine hawaoni, wewe kuwa na macho ya kuona baraka za Bwana, sababu itakudistinguish, itakuinua. Amen. Asante. Kama uko na fungu la kumi, special seed, utatayarisha, utaleta, take the best you have. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante siku ya leo, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba, ukafungue na kupanua mipaka yetu kwa utukufu wa jina lako, jina Yesu Kristo Baba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, kama uko na fungu la kumi, special seed, utaleta mbele za Bwana. Bwana atakubariki. Ni kwamba tuko na lunch hour hapa, naomba tufike, kama utakuwa area, kama uko town, kuna Kenya Cinema, na Bwana atakutenda wema. Alafu jioni sisi wote usipuuze, it is a honor. Huu unaheshimu Bwana, unamwambia kwamba nimetambua kwamba chochote I have, hata nguvu ambayo niko nayo, uzima ni wewe umenipea. Na Bwana alisema majira kama haya tunakuwa ni siku 7 ya kutokea mbele za Bwana. Kwa hivyo hizo zote usikatize hata siku moja. Tupatikane hapa jioni sisi wote tusherekee the feast, na ukimaliza kuisherekea yale Bwana atakutendea atakuwa ni makubwa. Amen. Simama kwa miguu yako. Baba, asante kwa kila mmoja, baraka zako zikawaandame siku ya leo, kutembea kwa mbingu iliyofunguka. Naomba Bwana wakaheshimike mbele ya watu wakuu kwa utukufu wa jina lako. Roho wa Bwana, malaika wa ulinzi ambao ulinda nyumba akatulinda tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.